Ukiona nabii anakufundisha alafu moyo wako unahama kumpenda Mungu, unahama kumtegemea Mungu, unahama kumtumainia Mungu, unaanza kumtegemea nabii, unaanza kumtumainia nabii, unaanza kutumainia vitu vingine, huyu ni nabii wa uongo. Sasa nabii wa uongo hakufundishi kila kitu cha uongo. Kwa hiyo asilimia kubwa atakufundisha kweli, lakini uongo atauweka kidogo sana. Lakini huo uongo unaweza ukakusababishia madhara makubwa katika maisha yako. Kwa hiyo, nabii chakula atakupa. Narudia tena. Nabii chakula atakupa, lakini kwenye kile chakula atatia sumu chache, na ile sumu ndiyo ambayo itakudhuru wewe. Ndio maana huhitaji kula kila chakula. Kuna vyakula vingine inakubidi ule, lakini kuna vyakula vingine haustahili uvile, kwa sababu vina uwezo mkubwa wa kusababisha madhara kwenye maisha yako. Nakwambia hivi, una uhitaji wa kupata mafundisho. Kuna mafundisho mengine inabidi usikilize, na kuna mafundisho mengine hustahili ama hufai kuyasikiliza, maana yanaweza yakaleta madhara kwenye maisha yako. Kwa hiyo ukiona nabii anakufundisha alafu moyo wako unahama, mahali hapo kimbia, ondoka. Ni hatari sana katika maisha yako. Thank you.